Naam, habari za saizi. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi ni mwanaharakati huru kutoka nchini Tanzania. Kwanza niseme niendelee kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye aliniwezesha mimi na wewe kuweza kukutana siku hii ya leo. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Siku ya leo nina machache sana ambayo nataka kuyaeleza kwenu kupitia mkutano wetu huu mfupi ambao tumepata bahati wote, lakini nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tena nirejee tena, lakini nichukue fursa hii kumpongeza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais anayetuongoza vyema sisi kama Watanzania. Nina mengi sana kuzungumza kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu kiufupi niseme tu kwamba rais wetu ametufanyia mambo mengi sana sisi kama Watanzania, na tuna haki ya kuweza kuzungumza na tuna haki ya kuweza kusema na tuna haki ya kuweza kuzungumza kwa kila aina ili watu waweze kuelewa, ambao hawataki kuelewa waweze kuelewa yale ambayo ameweza kuyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi kama Bwana Ahmed Kombo niseme ya kwamba mimi binafsi na Watanzania wenzangu wote tunakiri kwa 100% kwamba hatuna cha kumlipa rais wetu zaidi tu ya neno asante, asante mama kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia sisi Watanzania. Nazungumza haya kwa sababu zifuatazo. Tumeona ni namna gani serikali ya awamu ya sita imeweza kutekeleza miradi kwa spidi ya 5G, ambapo tuliona miradi kadhaa, miradi mingi ambayo hata iliachwa. Tumezungumza kwa muda mrefu vitu kama hivi. Tumeona kwamba miradi mingi ambayo imeweza kutekelezwa na kiu ya Rais Samia ni kuweza kutuheshimisha Watanzania katika mataifa ya nje. Na kweli tumeona ujio wa ugeni mkubwa kabisa ambao uliowasili katika nchi yetu ya Tanzania wiki moja iliyopita. Mkutano ulianza mnamo tarehe 27 mpaka tarehe 28. Tuliona 27 na 28 ya mwezi wa kwanza tuliona ugeni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika nchi yetu ya Tanzania. Marais wengi sana waliweza kuwasili na wakajadili namna gani sisi kama Watanzania tutaweza kujikwamua, kwa sababu kujikwamua kwetu sisi ni swala la nishati, asikwambie mtu. Kama umeme hakuna, vitu vingi haviwezi kufanyika. Hata wewe unanitizama hapa usingeweza kupata nafasi ya kuweza kunitizama kama umeme usingekuwepo. Kwa hiyo kwamba swala ambalo wamelijadili, swala la nishati na mambo mengine kadhalika, ni jambo jema, ni jambo kubwa, kwa sababu ndio jambo ambalo linalochochea uchumi katika taifa, kwa sababu uwepo wa nishati katika taifa ni uchocheaji wa uchumi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu uchumi, yani nishati ndio inaleta uchumi kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi tumekuwa mashahidi. Hizi zote ni shukrani. Kwa hiyo rais wetu tuna haki ya kuzungumza na tuna haki ya kusema, na kusema kwamba kumpongeza wala si makosa, ni jambo jema na ni jambo la kheri na jambo ndilo jambo linalotakiwa, kwa sababu kawaida ya kiumbe binadamu akifanya jambo jema ukimpongeza, unaendelea kumpa moyo wa kwenda ama kwa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunavyoendelea kumpa moyo wa Tanzania, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ndivyo tunavyotengeneza mazingira rafiki, ndivyo tunavyotengeneza mazingira rafiki ya yeye kuendelea kujituma. Kwa hiyo kiufupi niseme kwamba rais wetu hatuna cha kumlipa, na yeye kama yeye bado tunamhitaji aendelee kutuhudumia. Ndio maana wanachama Chama cha Mapinduzi wameweza kumpa nafasi ya kumwambia mitano tena, mwambia mitano tena. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nachukua nafasi hii kwanza kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nizungumze tu kwamba najua kuna makundi machache tu, najua yatalalamika, najua yatazungumza mengi kwa sababu tuko katika mwaka wa uchaguzi. Kuna vikundi vya watu wachache, haijalishi chama gani, vitajitokeza, vitazungumza, lakini maneno yao sisi Watanzania hatupaswi kuwasikiliza. Tunayepaswa kumsikiliza sisi ni kiongozi wetu tu. Tunayepaswa kumsikiliza sisi ni rais wetu tu, ndiye anayetuonyesha dira ya Watanzania, dira yetu sisi Watanzania, wapi tunakoelekea. Tanzania ni tofauti kabisa na mataifa mengine. Kwanza vijana sisi wa Kitanzania, kitu kikubwa tunachokililia, tunalilia swala la amani masaa 24. Na serikali yetu imekuwa ikituheshimisha kwenye swala hili, imekuwa ikisimamia vyema kwenye swala hili. Anapoonekana kuna mtu anataka kuharibu amani na imani, vyombo vinafanya kazi vile ipasavyo Na wao tuna jukumu kubwa la kuweza kuwapongeza idara zote za usalama na jiani za usalama, nikimaanisha jeshi la polisi, jeshi la wananchi na idara nyinginezo pia. Tuna haki ya kuweza kuwashukuru kwa sababu huu ni mchango wenu mkubwa sana kwa kushirikiana na rais wetu ambaye ni amiri jeshi mkuu pamoja na mkuu wa majeshi na kadhalika. Ushanifahamu kwamba mnadumisha swala zima la amani na kuilinda Tanzania kwa uchungu na kwa uvumba. Na sisi kama vijana, mimi kama mwanaharakati Bwana Ahmed Kombo, nina haki ya kusema ya kwamba tunawapongeza na tunawashukuru sana. Kumekuwa na makundi madogo madogo nimezungumza hapa, yatajitokeza mwaka huu. Wengine ni vijana tu wadogo ambao wanajihisi kwamba wao ni wakomavu kwenye siasa. Na hapa nitaingia kidogo kuwazungumza vijana kutoka Chadema, kwa sababu Tundu Lissu sio mzee, ni kijana. Heche sio mzee, ni kijana. Yule mwenyekiti wao sio anaitwa nani wa vijana yule, si mfahamu, ila nimemsikia juzi kati. Wote hawa ni vijana. Lakini niseme tu kwamba kumekuwa na kasumba moja, kumekuwa na changamoto moja katika hii safu yote ambayo inaongozwa na Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, kuanzia mwenyekiti wake, makamu mwenyekiti, sijajua katibu mkuu Bwana Mnyika, CV yake bado sijaisoma, kwa sababu hata tukiangalia mwenyekiti hao niliwataja wote mpaka huyo kijana hawajasoma elimu ya uongozi. Na ninaposema hawajasoma elimu ya uongozi, nini kinakuja kutokea? Chama chochote kisichokuwa na misingi na ndoto kinakuja kupotea bila ya matarajio. Tukiwaangalia viongozi wa chama cha Chadema ambao wamepata nafasi sasa, tunaona kabisa mvuto tayari umeshaanza kuondoka. Tundu Lissu kama Tundu Lissu, mvuto wake umeshaondoka. Heche kama Heche, mvuto wake tayari umeshapotea. Huyu kijana wao sijuzi walimtuma kwenda kuzungumza yale maneno kule Dodoma, akaenda kujaza watu, anaanza kuleta mambo ya ukabila. Jamani, mimi ninachoomba, nendeni mkasome swala la uongozi na mkaisome vizuri siasa. Siasa sio jambo la kukurupukiwa, sio jambo la kukurupukia. Siasa sio jambo la kukurupukia. Siasa inahitaji akili yako uitulize sawasawa. Kumbuka unacheza na hisia za watu, kumbuka unacheza na watu. Mwisho wa siku ukizungumza maneno yako ya uongo, wewe kijana wa Chadema pamoja na mwenyekiti wako Tundu Antiphas Lissu, mkizungumza maneno ya uongo mbele ya wananchi, mwisho wa siku mtakuja kurushiwa mawe. Angalia wanavyojichanganya. Juzi nilimsikiliza Tundu Lissu na mwenzake Heche wakisema kwamba mchakato wa no reform, wanasema no reform no election, wanakwenda kuuacha. Ninachosikitishwa, hoja yangu kubwa ni kwamba ni chama gani kisichokuwa na mawasiliano ya viongozi wao? Jambo la kwanza hilo. Nikiangalia hapa sasa naona kwamba Chadema mpaka sasa hivi hakuna mawasiliano vizuri. Viongozi wao hawana mawasiliano kabisa, kuanzia mwenyekiti, katibu mkuu, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar na mwenyekiti wa vijana. Tunaona kabisa hakuna kitu kinachoitwa mawasiliano. Hawajui nini wanataka. Napozungumza wanajui nini wanataka. Mwenyekiti anazungumza hivi pamoja na makamu mwenyekiti wake Bwana Heche anasema hivi, tutakwenda kukaa kuliangalia swala la no reform no election, kwamba yani wako tayari kwenda kupiga kura bila hayo, hata asipokuwepo. Anatoka kijana wao anasema tuna msimamo wa kusema kwamba no election no reform. Viongozi wake juu wametoa kauli kwamba wataangalia, wataingia kwenye mchakato. Yeye anasema kwamba chama hakina mambo kama hayo. Hapa sasa lazima mnielewe sana, lazima mnielewe kwa makini sana. Hapa mtakuja kuelewa kwamba hiki chama bado hakina formula. Ina maana hiki chama mpaka sasa vichwa vimeshavurugika, hawajui waanzie wapi. Wamemwacha vibaya mzee wao, hawajachukua baraka za mzee wao. Jamani, nafasi ya uongozi si kana kwamba Kombo kasimama hapa tu anaongea tu kawaida tu mkaona ni jambo la kawaida. Uongozi ni jambo jingine. Uongozi ni jambo jingine. Unapokuwa kwenye uongozi, pinga sana kitu kinachoitwa jazba. Pinga sana akili za mihemko unapokuwa kiongozi. Mimi nawashauri, namshauri Tundu Antiphas Lissu, ninamshauri kaka yangu Heche, Ninamshauri na yule kijana ambaye ni mwenyekiti wa Bavicha. Bavicha kitu kama hicho, Bavicha sijui yeye. Bavicha, vijana hawa. Ninamshauri wote wakakae chini, wakasome kwanza siasa. Wakitoka kusoma siasa, wakasome uongozi na maadili yake. Kupayuka mbele ya wananchi na kuzungumza kitu ambacho huna uhakika nacho haimaanishi ya kwamba unawakonga nyoyo wale wananchi. Sisi Watanzania tuna sifa moja. Unapokuja tutakuitikia, tutakusikiliza vizuri sana. Lakini tukiona huna mashiko, mwisho wa siku watu wanakukimbia. Mimi nilizungumza hapa. Kumpitisha Tundu Lissu ni njia ya kwenda kuiua Chadema. Hizi zote ni laana za Freeman Mbowe zinawamaliza vijana wake waliomgeuka dakika za mwisho. Wananchi, nawaambia ukweli ndugu zanguni. Hiki chama kwa mwenendo niliouona ndani ya siku mbili hizi, wasipobadilika, hapa hakuna chama, kuna genge la wahuni. Kuna genge la wahuni. Haiwezekani mwenyekiti anatoa kauli fulani ya kukubali jambo fulani, kijana wake wa chini anampinga mwenyekiti wake. Kuna uongozi hapo? Ndio maana mimi nasema kwamba kwa Tanzania hii naungana na maneno ya Mzee Wasira ya kusema Chama cha Mapinduzi hakitaondoka leo madarakani, kama alivyosema yeye kwamba mpaka Yesu arudi. Chama cha Mapinduzi hakitaka kikaondoka madarakani mpaka waamue wenyewe wana Chama cha Mapinduzi, mpaka waamue wenyewe kwamba sasa tunataka tubadilishe chama, wenyewe nendeni huko ili mradi tubadilishe tu chama. Hapo ndipo mafanikio ya kuondoka CCM yatakuja kufanikiwa. Wakiamua wao wenyewe, nina maana wanabadilisha tu jina Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tukiangalia vyama vya upinzani bado havina mlengo mzuri, ina maana kwamba havina malengo. Labda niwaambie tu ukweli, niliwaambia kwamba lengo la Tundu Lissu alikuwa anajua nafasi ya uwenyekiti ni nafasi ya kuzoa fedha. Ndio maana alipoingia kwenye nafasi ile, baada ya kuambiwa kwenye akaunti kuna milioni 5, Tundu Lissu alichanganyikiwa. Kwa sababu alipoingia kuuliza mali za taasisi akaambiwa mpaka sasa chama cha Chadema kinamiliki shilingi milioni 5, ndio pesa iliyobakia Mbowe kasepa na kijiji. Ushanifahamu? Kwa hiyo walijua kwamba mimi nikishakuwa na dude la chama, wakishakuwa na chama watakuwa na vitu vingi ambavyo vinavyoingizia fedha. Wamesahau kwamba uhai wa chama ni ruzuku, na upatikanaji wa ruzuku ni kuwa na wagombea ama na viongozi ndani ya chama. Leo ndo maana Lissu kashtuka akasema ya kwamba tutaenda kuingia hata isipokuwa no reform no election. Na Chama cha Mapinduzi hakitakubali na vyama vingine vyote havitakubali eti viingie kwenye reform wanazozitaka wao eti kwa sababu ya kauli ya Chadema. Chadema ni nani? Yaani vyama vyote, kwa sababu vyama vyote viko 19. Vyama vyote 19. Kwa chama kimoja tu eti ndio kikaiendeshe, kikaipige pressure nchi eti kwa sababu ya chama kimoja. Hiyo ni ndoto za Alinacha. Na mimi nawaambia mvuto wa Chadema, na watu wengi wanasema kwamba mama mwaka huu, rais mwaka huu kwenye nini ana jukumu zito sana. Hakuna jukumu. Hakuna jukumu. Anasema ana jukumu zito sana, sijui Chadema watamsema hivi. Hakuna msemaji hapo. Hao wote walikuwa ni tegemezi, wanamtegemea Mbowe. Hao wote nawaambia ukweli. Tundu Lissu ujanja wake wote anajua wazi, nikishtakiwa kwa kauli zangu, ikitokea nimeshtakiwa, Mbowe ndiye atakayenisimamia. Kwa sababu Mbowe ana kipato. Ushanifahamu? Walikuwa wanaamini kwamba tukifanya makosa mwenyekiti atatusimamia. Na kweli Mbowe alikuwa anawasaidia, kwa sababu ukiangalia hata tukija kwenye maisha tu ya kawaida, siasa huwezi kuendesha kama huna pesa. Niwaambie ukweli. Ndio maana vijana wengi nawasihi, kama hamna pesa msiingie kwenye siasa. Elewe hichi kitu. Chadema huwezi kuiendesha kwa sababu kuna wakati vitahitajika vitu ndani ya Chadema. Kuna vitendea kazi ndani ya Chadema. Kuna utekelezaji fulani ndani ya Chadema. Hamuwezi. Na niwaambie tu, hawa malengo yao yote ilikuwa ni swala la kuwaza fedha. Chadema malengo yao yote ni kuwaza mchakato kwamba tukiingia pale kina Lissu hawa, huenda tukapata pesa, kwa nini Mbowe ana pesa? Ushanifahamu? Na Ushauri wangu mwingine kwa Bwana Tundu Antiphas Lissu na kaka yangu Heche, namuita kaka kwa sababu kanizidi umri, na huyu kijana mdogo huyu ambaye ni mwenyekiti wa vijana Chadema, mnapokwenda kwa wananchi mnapaswa mtafakari mnachokwenda kukizungumza, si kuropoka. Mnapaswa kukitafakari mnachokwenda kukizungumza, si kuropoka. Nimemsikia yule kijana akisema ya kwamba eti rais amewapa hadhi bodaboda ambayo sio ya kwao. Hadhi yenyewe ya kuwaita bodaboda maafisa usafirishaji, kwamba wamepewa hadhi hii, alikuwa na maana yake mwenyewe, najua analenga nini. Lakini nilivyokuja kumsikiliza mpaka mwishoni nikaona elimu hakuna. Elimu hamna. Uwezi leo mimi ukamshinikiza kijana msomi ambaye yuko Chama cha Mapinduzi au kijana msomi ambaye hayuko kwenye chama, ukamshinikiza kwa maneno yale ambayo aliyazungumza, maneno kwa sababu eti maneno ya jazba, ili kijana ajae jazba aendelee kuichukia serikali yake. Swali utakaloulizwa ni moja. Mimi naweza nikamuuliza swali moja tu. Kwanza, huenda huyu jamaa hajapata nafasi ya kutembea katika mataifa. Kwanza, la kwanza kabla sijamuuliza swali. Mimi ningemuomba kabla sijamuuliza swali akatembee kwenye mataifa ambayo yamekosa amani. Akatembee kwenye mataifa ambayo yeye binafsi hajakwenda. Imewezekana anatoka Dar es Salaam anakuja hapa. Anatoka hapa anakwenda kule Dodoma. Ushanifahamu? Huwezi kuwa mwanasiasa unatoka hapa na hapa hujaanza kujifunza kwa wenzako. Tunapomuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasafiri, anakwenda mataifa ya nje, anakwenda kwanza kutengeneza uchumi wa taifa, anakwenda kuimarisha kitu kinachoitwa diplomasia. Ina maana na yeye anakwenda kujifunza wenzake wanaishije. Akichukua ya wenzake, akiangalia na la kwake, nchi inakwenda. Sasa wewe unamteua kijana anakuwa mwenyekiti ndani ya chama, lakini hana ndoto ya kuweza kukinusuru chama, ila ana ndoto ya kuweza kudidimiza chama. Mfano mdogo tu. Nitamuuliza swali langu. Unakuwa na kijana anataka kuhamasisha wenzake wafanye vurugu. Huyu ni kijana mwema? Ukitaka kuonekana wewe ni mwanasiasa shupavu, mwanasiasa shujaa, angalia mawazo gani utatoa kwa vijana wenzako au kwa wananchi wote kiujumla, watapata vipi fedha. Leo eti kiongozi wa Chadema anakaa na walaumu vijana wanabeti. Wenda umeona ni fursa yao. Wameona ni kitu ambacho kinachowaingizia fedha. Leo tumekuwa mashahidi, sio jambo la kuliombea, tuombee tu wenzetu amani ipatikane kule Kongo. Tumeona hali ilivyo Goma. Tumeona waasi wale walichokizungumza, tumewasikia kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi vinazungumzwa. Hauwezi kujua thamani ya kitu mpaka kikuondoke. Na kwa hili ninaliomba Chama cha Mapinduzi, naiomba serikali, mtu yoyote atakayechezea amani ya taifa hili, yani huyo sio wa kumchekea. Mkimwona mtu yoyote, haijalishi tuko kwenye wakati wa uchaguzi, tupime na kauli na maneno yake. Asiachwe mtu yoyote anayetaka kujaribu kulichezea taifa hili. Tunayaona mataifa ya wenzetu yaliharibika kwa kiasi gani. Sisi tumekuwa na tunu kubwa, tumekuwa na nuru kubwa, tumekuwa na neema kubwa, tunaongea, mwisho wa siku tunakaa pamoja. Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, nilichokuwa najaribu kuwaeleza ni kwamba tuwe makini na wanachama wa Chadema hawa vijana, kwa sababu wao wamelishwa matango pori, siasa za chuki. Wamelishwa matango pori na siasa za chuki, ndio maana wanajaribu kuhamasisha vijana wasiielewe serikali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ili ule wanasema kwamba kuna kauli moja inatumika kwamba ili uweze kufika safari yako ni lazima ukae na mwenye usafiri. Chama cha Mapinduzi ndio chenye usafiri. Laiti kama Chadema wangekuwa na malengo ya kuwa viongozi, kwanza wangewatengeneza vijana wao wengi sana, wakawatia Chama cha Mapinduzi, wakaenda wakajifunza, baadaye wakawarejesha. Wangetaka kweli hicho kitu. Lakini sasa hao vijana hata kama wakiwatengeneza wawapeleke Chama cha Mapinduzi, wale vijana watabaki Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wanayosingiziwa Chama cha Mapinduzi si yaliyokuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi bahati nzuri sijakaa kwenye Chama cha Mapinduzi.
Imekuja miaka michache tu ama miaka kadhaa tu nyuma. Sikuwa kwenye siasa. Nilishawishika kuingia kwenye siasa baada ya kumuona Dr. Samia pamoja na Dr. John Pombe Magufuli na mzee wangu JK. Ndio niliposhawishika kuingia kwenye siasa. Kwanza nikaisoma kabla sijaanza kusimama. Kabla huyo dada yenu mwenda wazimu Mange Kimambi hajaanza kunichafua. Kwanza nikasimama, nikaisoma kwanza siasa nini inataka. Nikaja nikaelewa kinachotakiwa ni kuelewa nini maana ya nchi. Kinachotakiwa, kwa sababu unapokuwa mwanasiasa lazima ujue unataka nini. Eti mtu anang'ania eti Tundu Lissu anasema yeye atakuwa rais, sijui kimepanda kimeshuka, he he he. Mwisho wa siku hamna chochote. Kwa ndugu zangu, mimi leo langu lilikuwa ni kuambia wa Chadema tu kitu kimoja ya kwamba waangalie. Sisi, mimi binafsi sitakaa nikamfumbia macho eti kwa sababu ni Tundu Lissu ni mwanasheria. Akikosea nitamsema hadharani, nitamsema zaidi kuliko nilivyomsema. Ninarudia. Ndugu zangu nimeandisha bado mnisikilize. Ninasema hivi, Tundu Lissu akikosea nitaendelea kumnanga wala sitamwacha. Nitaendelea kumsema licha kwamba waliwatuma watu wao. Hili nalo naomba niliweke sawa. Kuna kipindi waliwatuma watu wao wakawa wananifuatilia. Waliwatuma watu wao wakawa wananifuatilia, sijajua kwa lengo gani. Lakini Mungu ni mkubwa, si wengine. Tuna imani, tunamtegemea zaidi Mwenyezi Mungu kila safari yetu tunapokwenda, kuanzia tunapoamka mpaka tunapolala. Tunajua kabisa siku ikifika Mungu aliyoiandika, basi ndio mwisho wa Bwana Ahmed Kombo utakuwa ni huo. Lakini si kwa matakwa ya Tundu Lissu. Wamenifuatilia sana kipindi cha nyuma, na bahati nzuri nikapata taarifa waliokuwa wanakufuatilia walikuwa ni vijana wa Chadema. Lakini yule mtu aliponipigia simu, mwisho wa siku akapotea kwenye simu, na ile namba nikajaribu kuitafuta usajili, likaja jina tu. Lakini kiufupi niseme tu kwamba na bahati nzuri baadhi ya vyombo nilivipelekea taarifa. Kama kunifuatilia mtanifuatilia vyema mwaka huu. Kama kunidhuru mtanidhuru vyema mwaka huu. Sitakaa nikawaacha mkiwapotosha Watanzania tu Chadema. Chadema sitokaa nikawaacha mkiendelea kuwapotosha Watanzania. Nitawapiga spana nyinyi na dada yenu anayewatuma huyo Mange Kimambi na genge lenu hilo. Kwa sababu bahati mbaya mwaka huu nyinyi hamna hoja ya aina yoyote. Mvuto wenu umepotea. Hata kwa sababu niwaambie tu kitu kimoja, Tundu Lissu anaishia tu kwenye kulaumu na kutaja ukabila. Huwa hana hoja. Na bahati nzuri nilimpata mwanasheria mmoja ambaye amefanya kazi ndani ya Chadema kwa muda wa miaka 10 mpaka anapozungumza hivi sasa. Aliniambia kwamba kwanza Chadema hakuna sera, la kwanza. Pili, kwamba hawajui nini wanafanya. Tatu, sicho wanachokizungumza ndicho wanachokimaanisha. Lengo la Chadema wawatingishe eti watu wa serikalini, wamtingishe Rais Samia eti wapewe fungu, ndio hoja yao kubwa. Kwa mimi niseme wamepewa mzee wa Wasira si kwa maana ya kwamba hakuna vijana ambao wana uwezo, hapana, wapo vijana wenye uwezo, ila rais imempendeza amtoe mzee Wasira kwanza kwa wakati huu. Kwa mimi jamani, kwa siku hii ya leo nilikuwa na hilo na imani itakuwa mmenisikia na mmenipata. Nilikuwa sina mengi sana, ya kwangu alikuwa ni hayo, lakini sasa naomba niishie hapa, na kama kuna maswali tusikilize. Okay. Kujiamini kwangu kunatokana na kwanza namtegemea Mwenyezi Mungu masaa yote. Na yengine niseme tu kwamba na uhakika na ninachokizungumza. Walizusha mambo mengi sana hapa Chadema, kama mtakuwa na kumbukumbu. Walizusha mambo mengi, napozungumza walizusha mambo mengi, waliwazushia matatizo viongozi wetu wa kinchi. Walizusha mpaka kifo cha makamu wa rais kama mnakumbuka. Walizusha kwamba rais wetu anaumwa hivi na hivi. Walizusha mambo mengi sana kwa sababu ni ukosefu wa sera. Chama kikikosa dira, chama kikikosa sera, huwa kinapotea kwa 100%. Mfano kama hivi sasa, kila kona unaopita, kila makundi unayoangalia ni Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka umekuwa wakijiuliza, Tutakwenda kufanya kampeni na kina nani? Ni watu gani ambao watakwenda kuwachagua Chadema? Chadema wanajiuliza hivyo kwa sababu kila kundi linaloonekana, iwe michezo ni Samia, iwe kitu fulani ni Samia, iwe mamalishe Samia, iwe machinga Samia, iwe wapi Samia, kila sehemu ni Rais Samia, Rais Samia, Rais Samia. Chadema wanachanganyikiwa, tutakwenda kuanzia wapi ikiwa wananchi wote wanamuelewa Rais Samia? Kwa hiyo kuna mkakati watakuja nao, watagoma kuitangaza nafasi ya kugombea urais. Hichi ndicho ninachowaambia. Chadema mwaka 2025 watagoma kumweka mgombea nafasi ya urais kwa sababu ifuatayo. Wanaweka nafasi ya wabunge ili mradi wapase nafasi za wabunge, kwa sababu nafasi ya urais hawana uhakika nayo na hawatakaa wakaipata. Maana walikaa baada ya kushinda tu, walikaa kikao wakasema Lema ndo aje kugombea nafasi ya urais. Lema yule wa Arusha. Lema akasema hapana, mimi nilikuwa na wazo la kwenda kugombea ubunge licha kwamba nilikataa, lakini wazo langu liko pale pale kuweza kugombea nini ubunge. Lakini target yao wao kwa Chadema walikuwa wanamtaka agombee nafasi ya urais si mwingine ni Godbless Lema, ni Lema. Kwa sababu Lissu amesema yeye anaenda kung'ang'ania tena nafasi yake kule Singida, na wengineo pia wanakwenda kung'ang'ania zile nafasi zao. Kwa hiyo waliomtarget wao sasa ni Lema, na Lema amewakatalia kwa sababu wanamtoa kafara. Kumtoa kafara kwa sababu wana uhakika wa 100% kwamba Lema hatakaa akashinda kwenye nafasi ya urais. Kwa hiyo kwa Chadema hiyo ndiyo taarifa, na kifupi niseme tu kwamba Chadema mpaka hivi sasa bado, mpaka wakamuombe radhi Freeman Mbowe, wakakaa naye chini awape mipango. Watu hao walioingia hivi sasa walizani chama ni kutamka tu kauli, walizani chama ni kuzungumza tu. Chama si kuzungumza. Mimi naomba niseme kwamba hayo ndiyo ninayo.